نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. آمين آمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba tusaidie na kumwomba tusamehe na kumwomba tuongoe, hakika yule yote ambaye Allah atamuongoa hapana yote ambaye ataweza kumpotoa, na yule yote ambaye atakayepotoka basi hapana yote yule ataweza kumwongoa isipokuwa Allah. Na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, ni mja wake, bali ni kigezo chetu, ni mwalimu wetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na wafuasi wake na vipenzi vyake na wale wote ambao watafuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah atujalie katika hao. Kwanza kabisa, ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kuwa na takwa. Na nimezitaja aya tatu zote ambazo zinahimiza takwa, ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizisoma kama si katika hutuba zake zote basi karibu zote. Nikitafsiri moja katika hizo ambayo tunahitajia sote, kama nilivyosema, tunasema na ziza kusema na kuomba na kusisitiza na kunasihi kwamba kila mmoja wetu atakiwa azifahamu, azihifadhi, azifanyie kazi. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mwogopeni sana Allah, kwa maana an tafalu bima amarakum wa an tajtanibu fima nahakum, kuyafanya yale ambayo Allah amekuamrisheni na vile vile kujiepusha kwa uwezo wenu wote na yale ambayo amekatazeni. Waqulu qawlan sadida, na mtapoongea basi mwongee maneno yaliokuwa sawa, maneno ya kweli, maneno ambayo yanakwenda sawa na mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile yanakubalika katika sheria ya Uislamu. Waqulu qawlan sadida, maneno yalikuwa ya kweli. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, mkifanya hivyo basi Allah atazitengeneza amali zenu, mtakuwa na amalu salih. Ili mtu aingie peponi inatakiwa awe na amalu salih. Hapana katika aya yote katika Qur'an inakuja walladhina amanu, hamna bila ya kwa walladhina amanu wa amilu salihat yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, waloamin kwamba kuna Allah halafu akafanya vitendo vyema. Imani tupo ya maneno haitoshi, hata kama umeamini na moyo wako, lakini ifuatiliwe na vile na vitendo. Imani ya kweli, ma waqara fi alqalb wa nafaqa fi bilisan wa akada aljawarih, ambayo iko katika moyo.
Halafu unaitamka kwa ulimi wako imani, halafu vitendo vyako vinakwenda sambamba na imani yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha kufanya na umejitahidi kujiepusha kukataza. Yuslih lakum a'malakum, atajalia kwa kumcha Allah na kusema maneno ya kweli, maneno yaliyokuwa sawa, basi atakujalia vitendo vyenu viwe vizuri. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni dhambi zenu. Wa man yuti llaha wa rasulahu, na yule ambaye atamtii Allah na mtume wake. Wa man yuti llaha wa rasulahu, atamtii Allah na mtume wake. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, huyo ndiye alifanikiwa mafanikio makubwa kabisa. Mafanikio duniani, kuwa na wake wazuri na watoto wengi na mali na majumba, ni muakkat, ni temporary, ni ya mpito. Ima tufariqaha au tufariquk, ima iko siku utaacha wake wako wazuri, majumba yako mazuri, magari yako mazuri, ima tufariquk, ama hapa hapa yatakuacha wewe. Unaweza kukosa mali hapa hapa, ukakosa siha, kosa moja katika moja kutokezea. Lakini mafanikio ya kweli, waman zuhziha ani nar wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, yule ambaye ataepushwa na moto halafu akatiwa katika pepo, huyo ndio alifanikiwa, faqad faz, huyo ndio mafanikio kweli. Waman zuhziha ani nar wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, haijakuwa maisha ya dunia isipokuwa starehe zenye kudanganya. Wewe ulize milioni yote, saa ngapi na starehe na watoto wake na mke wake na mali zake na starehe zake, muda mchache sana, au pengine katika siku za kupita hana time ya kustarehe, anahangaika na dunia na ibada na mambo mengine. Ndugu zangu Waislamu, baada ya mukaddima huu, baada ya huu utangulizi, mada ya leo kwa kifupi sana tutazungumza ni muhasabatu nafs. Muhasabatu nafs, mtu kuhesabu nafsi yake, self assessment ni muhimu sana. Katika aya zilizokuja ndani ya Qur'an, aya ya 18 ya Sura Al-Hashr, katika a'dhamu al-aya ambazo zinasisitiza muhasaba nafs, na muhasabatu nafs yaquduka ila istiqama, ila taslih au islah alqulub wa ila falaha fi al-akhirah, inakupelekea kuwa kuitengeneza nyoyo yako, kutengeneza amali zako, kuwa na istiqama, kunyokewa katika ibada zako na kufuzu akhira. Imamu Ibn Qayyim anasema hilaku nafs ihmal muhasabatiha, mtu kuangamia ni kule kudharau, kutohesabu nafsi yake, ihmalu nafs. Allah subhanahu wa ta'ala asema ya ayuha alladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsu ma qaddamat lighadin wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ayuha alladhina amanu, mwogopeni sana Allah subhanahu wa ta'ala, kuweni na taqwa, lakini isitoshe waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, itizame mtu nafsi yake nini kakitanguliza kesho. Kwa nini imekuja neno kesho, yaumul qiyama kuja kesho? Kwa sababu iko karibu sana. Yarawnahu baidan wa narahu qariba, wanaona hii iko mbali lakini sio iko karibu, karibu sana. Ndio maana ghad, kesho, anytime unaweza kuondoka. Si hapa tumekaa, pengine baadhi yetu tayari zinatayarishwa sanda zao, hatuna habari sana. Taqum wa ta'mali walkafani yu'iduka, unaamka unakwenda na kumbe huku tayari sanda yako inadandaliwa. Watanzur nafsu ma qaddamat lighad, itizame nafsi nini imetayarisha. Katika aya moja Allah akataja mara mbili takwa, akasema wattaqullah, ogopeni sana, ogopeni sana. Mara mbili katika aya moja akasema Allah asema wattaqullah, ogopeni, inna Allah khabirun bima ta'malun, Allah anayejua mnafanya nini. Muhasaba nafsi, muhasaba nafsi, kuitizama mtu nafsi yake. Leo kaamka, nini kafanya cha maana bila Allah subhanahu wa ta'ala? Kaamka alfajiri kwa muda, je, aliweza kuamka kabla ya nusu saa akasali tahajjud? Je, alikaa alifanya istighfar? Wa bil ashari hum yastaghfirun, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale ambao wataingia peponi karibu na alfajiri, kabla hajaingia adhana alfajiri, basi wanaamka wanamwomba Allah msamaha. Man minna la yukhti, nani asokosea katika sisi? Hapana. Inna nafsa la amaratu bisu, nafsi ni yenye kuamrisha sana machafu, sio amira. Imekuja sigha mubalagha, la amara, inaamrisha sana machafu. Illa ma rahima rabbi, isipokuwa Allah. Sasa unaamka, nini umefanya cha maana leo? Na kwa nini hujafanya? Ilikuwaje hujamka alfajiri? Ulichelewa kulala sana, excuse, bahati mbaya, lakini kawaida yako unazama mpira mpaka usiku, uko kwenye mitandao mpaka usiku, una browse kutoka Instagram unaingia kwenye Facebook, kutoka kwenye Facebook unaingia katika TikTok, unachelewa kulala, alafu kila siku unachelewa kusali alfajiri. Katika sala za wanafiki mbili kukosa ni alfajiri na alasiri, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, baada ya kuamka nini umefanya? Umekimbilia kazini, ulifanya adhkar japo kidogo, dakika 5 10? Ulisoma Sura Al-Kahf leo? Haujaisoma? Saa ngapi ulisoma? Muhasabatu nafs, unahesabu, self assessment, unajiassess nafsi yako, unaifanyia tathmini katika akhira. Naam, inatakiwa utoke ukitafute riziki kwa sababu ya mke wako, ya watoto wako, ya wazee wako, yako mwenyewe. Naam, lakini katika masala, je, umekuingia msikitini saa ngapi ya dhuhuri? Je, uliwahi kusali kablia? Kama wewe sio imamu, imamu ataka moja kwa moja ingie bila kablia, ni sunna. Lakini wewe si imamu, umeswali, umefanya adhkar, umetoka baada ya dhuhuri, nini umefanya? Kwa nini ulitukana? Niamka leo nimetukana, likuwaje nikatukana? Nini nifanye? Nimekerwa au nimeingia kwenye starehe au nini nifanye? Umar bin Khattab anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu qabla an tuzanu. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema zihisabuni, zitathmini nafsi zenu kabla hazihesabiwa, kabla hazijafanywa, wazinu, zitieni kwenye mizani, zizamini, kabla an tuzanu, kabla hazijatiwa kwenye mizani, hazijapimwa na Allah subhanahu mwenyewe kwanza. Je, nilisikiliza mziki ilikuwaje? Je, nilitizama maasi ilikuwaje? Nini nifanye niache? Inataka muhasabatu nafsi kila siku, angalau kila baada ya sala, ukishasali ya dhuhuri unatulia dakika 5 10, unitizama asubuhi mpaka dhuhuri, cha maana nimefanya bila Allah subhanahu wa ta'ala. Je, nina uwezo nimetoa sadaka japo shilingi 1000? Je, nimesoma Qur'an? Je, nimekwenda kumpigia simu au kumwona mama yangu? Je, nilizuru kaburi la mama yangu? Je, nilimwombea dua? Je, nani nimemkera? Je, nani kanifanyia ihsani nikamlipa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man amila laka ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tastati fad'u lahu. Yeyote ile, ikiwa mwalimu wako, ikiwa rafiki yako, ikiwa mfanyabiashara mwenzako, ikiwa jirani yako, ikiwa mwenzako, yeyote yule amekusaidia jana, juzi, juu kabla juzi, je, umefanya nini kumlipa wewe? Tumesema atokumfanyia wema, man alika mila fakafiu, basi hakikisha unamlipa. Fa in lam tastati, huwezi, fad'u lahu, basi muombee dua, isiwe kinyume chake. Ali bin Abi Talib au Imam Shafi anasema idha karamta alkarima malaktahu wa idha karamta allaima tamarrada. Unapomkirimu mtu mwenye heshima, mwenye kujua ukarimu, basi malaktahu, unammiliki kwamba anathamini, anakuombea dua, anakuwa na wewe vizuri. Wa idha karamta allaima tamarrada, na ikiwa utamkarimu yule ambaye ni muovu hasikii, basi anakufanyia uasi. Usiwe katika hao, unakwenda kinyume na maneno, unakwenda kinyume na Uislamu. Hasibu anfusakum, hisabu, nipo katika nchi gani mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajafa alizee Anas bin Malik alikuwa anaumwa sana, akabebwa anakwenda kwenye mimbar katika hutuba zake za mwisho anasema mpaka ile michirizi ya miguu yake inaonekana, kwa sababu msikiti wa Madina ulikuwa chini udongo. Akakaa kwenye mimbar akasema kwamba mtu yoyote ambaye nimemfanyia ubaya au nimemkosa aje hapa kuja kunilipiza kabla Sende kuhesabiwa yaumul qiyama, naogopa kuhesabiwa bila Allah. Bora hapa kabisa mhesabu kabla yaumul qiyama. Na mtu yoyote ambaye amila li ma'ruf wa lam ukafihu, na mtu yoyote ambaye nimefanya wema sijamlipa, au akasema nimejitahidi sana mimi, kila nifanya wema nimlipa, ila Abubakar, isipokuwa Abubakar amenifanyia mengi sana, siwezi kumlipa. Alafu mashia wanasema mnafiki, mashia wanamlaani. Asema yote yule ambaye asema Anas bin Malik wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza maneno haya kwamba yote yule ambaye nimemkosa haja kunilipiza, basi asema wakana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lahum khanin, asema wakawa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wameinamia chini wanalia, hawezi na kumtizama Mtume baada mazuri yote, baada ya kuhidi. Hii ni Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anaihisabu nafsi yake, anaitathmini nafsi yake dakika za mwisho kabla kufa kwake. Kwa hali kusema isipokuwa kulia kwa masikitiko alikuwa nayo. Kwa hiyo kila mmoja awe anaitizama nafsi yake wapi amefikia. Mtu yeyote yule ambaye akijiona katika mughafala nafsi, katika watu ambao wameghafilika na nafsi zao, ni istimraru maasiyati yawmiyan. Maulama sema ni ile mtu kuendelea na maasi yale yale kila siku, moja katika mughafala. Na kinyume chake ni kufanya toba. Lolote umelikosea, kila baada ya dhuhuri, kila baada ya asiri, kila baada ya maghrib, kila baada ya isha, kabla ya kulala unatizama wapi nimekosea katika ibada, katika kusoma Qur'ani, katika kufunga, katika muamala wangu na wazazi wangu, muamala wangu na wafanyakazi wenzangu, wafanyabiashara wenzangu, jirani yangu, wapi nimekosea, nini nifanye? Na unatubia, na unatubia mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wallahi wallahi, anasema la apa na Allah, inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi yawmin mi'ata marra. Namshuhudia Allah, mimi nasema, Mtume anasema namwomba Allah maghfira. Nini maana maghfira? Usema astaghfirullah, Allah nsameh, kwamba an yasturaka wala yafdhahak wala yafdhahak wala yuaqibaka fi dunya wal akhirah, kwamba akusiri na dhambi uliyoifanya, asikufedheheshe na wala asikuadhibu duniani na akhira. Ni muhimu sana unaposema Allah same, ujue nini unazungumza. Wa atubu ilayhi, nini maana atubu ilayhi? Natubia kwake, kwamba na hii dhambi niliyokuwa naifanya, kama sishi kutukana, kama sishi mtu haishi kusengenya watu, au mtu anakunywa pombe au anazini, pale pale anaiacha. Leo mtu anakwenda kuhiji alafu bado anafanya kazi katika benki za riba, anakwenda kuhiji bado ana kimada, anakwenda kufanya hija bado analewa, hajaamua. Hii si tauba. Tauba unaacha, alafu lazim unatia nia na azma kwa kutorejea, alafu nadam, unajuta kila unakumbuka. Hasan Basri anasema moja katika mtu kujulikana au kukubaliwa ni asbab iqbali qubuli taubatihi an-nadam kullama yatadhakkar. Kila mtu kukubaliwa au toba yake, moja katika ishara kwamba kila anapokumbuka anajuta, na sio ajisifu. Sasa je, umefanya hayo? Ija hujafanya, basi je, una khushu kwenye sala zako? Sala yako unaikuja kuisali hapa ina khushu au unakuja kusali kama sala kitu kingine? Kuinuka nini maana khushu? Nini maana nguzo za sala? Kwa nini sijui mpaka sasa hivi? Na sababu gani ambayo sijui? Siendi darasa. Kwa nini huji darasa? Niko kwenye simu, niko barazani, niko vijiweni. Kwa nini? Na moja katika sababu ya mtu kuwa na amali nzuri ni kusoma. Haiwezekani ukawa na amali za kheri kama huzijui, no chance. Na ndio maana Mtume anasema talabul ilmi faridhatu ala kulli muslim, kusoma ni lazima kwa kila Muislamu, ili uwe na amalu salih, amali ambayo imekubalika, muhimu sana. Kwa hiyo ili mtu akubalike, ili mtu aongoke, islah alqulub, itengenee nyoyo yake, istiqama au istiqama, Ni vile vile falaha fil akhira, kila mara ajitathmini na kila mara ajiongeze na kila mara ajirekebishe. Kila angalau baada ya sala utulie na ujiulize nafsi yako, la si hivyo utakuta masiku, miezi, miaka inapita, umo katika taksir fil ibada, una mapungufu kwenye ibada, izdada fil maasiya, kuzidi kwa maasiya, na tarku lmuhasaba, na kuacha kujihesabu na kuthamini, wa huwa khilaku nafs, na hiyo ni kuangamia kwa nafsi, kama yaqulu Ibn Qayyim radhiyallahu anhu rahimahullah, kama alivyosema Ibn Qayyim Allah mrehemu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu innahu huwal barrul karim. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على خير أنبياء والمرسلين وبعد. Katika mafundisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi au maneno yake ambayo ni hasan ambayo iko katika Jami Tirmidhi, Shaddad bin Aus alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, alkayis man dana nafsahu wa alima liman ba'da al-maut. Mtu mwenye akili, mtu mwenye busara, mtu very intelligent ni yule ambaye man amila ba'da al-maut. Alkayis man dana nafsahu, yule anaichunga chunga nafsi yake, kila mara anaitathmini, kila siku anatathmini, kila baada ya sala anatathmini nini aongeze katika ibada na nini apunguze katika maasi au aache. Kila mara Mtume sallallahu alaihi wasallam anaichunga nafsi yake, anaitizama, anarejea. Na moja katika kufafilisha mtu kutizama ya wengine pasina kuitizama nafsi yake kwanza. Yule analewa, yule anazini, yule sijui anasema watu, yule hivi, wewe nini unafanya? Anta mukhlis, wewe khalas, una ikhlas tam, wewe ni hodari, mwingine si hodari. Wewe mwenyewe nini unafanya? Kwanza itizame nafsi yako kwanza. Halafu nyingine kwamba taakhiri tauba, unachelewesha tauba baada kujua ukatubia haraka, bado kesho, hujui saa ngapi utakufa, hujui saa ngapi utakufa. Hii moja kwa ghafla. Halafu qasawatul qalb, ule moyo kwa mgumu. Unasoma Qur'ani, unaathirika na Qur'ani, unaisoma tu, unaisoma Qur'ani angalau kana muda na tafsiri yake ukajua, unaisoma tu. Naam, Qur'ani ina aina tatu za kuisoma. Kuna kusoma hivi hivi ukapata kila herufi moja thawabu 10. Halafu kuna kuhifadhi japo ya mbili tatu, halafu lazima vile vile na tadabbur, kwa una mazingatio. Afala yatadabbaruna Qur'an am ala qulubi aqfalha, je, hawakai wakazingatia Qur'an au kumefungwa kwenye nyoyo? Lazima uwe tafsiri. Je, miaka yote nilikuwa sifanyi hivi, sasa hivi nafanya. Kuanzia leo nafanya, kuanzia 10 la mwisho, leo siku ya 5, tunajua fadhila zake zote. Ma min ayami amalu salih ahabbu ila Allah min hadhihi alayam, hapana amali ambayo Allah anaipenda kuliko siku hizi. Kwa maana hapana amali yoyote yenye thawabu nyingi kupita kiasi, hapana mfano wake kama siku hizi. Hapana kitu ambacho mtu kichomsaidia na afe mizani ya mema yake kwa nzito. Mtume akaulizwa hata jihada fi sabilillah, lakini mtu fana anasoma Qur'an au anamtembelea mgonjwa au anamsaidia mtu, thawabu yake ni kubwa kuliko hata mtu kwenda kupigana vita vya jihadi ambaye akifa ni peponi. Mtume akajibu katika hadithi sahihi ya Ibn Abbas, sahihi katika sahihi Muslim, akamwambia hata jihada fi sabilillah, hata mtu akienda kupigana atasoma Qur'ani, atasaidia mgonjwa, atamponesha, atatoa sadaka, atafanya istighfar, atamsabihi Mungu, thawabu yake kubwa sana kuliko yote haya. Illa rajulun kharaja binafsi wa malihi wa lam yarji min dhalika bishay'in, isipokuwa mtu ambaye kenda kupigana jihadi akatoka yeye mwenyewe na mali yake akafa na kila kitu kapotea, huyu peke yake ndio atakuwa thawabu zake nyingi zaidi kuliko Atasoma Qur'ani au atamsaidia mgonjwa au atakwenda mazikoni au atamsalia maiti, chochote kile. Nani katika yetu sisi, kila mmoja jisabu, siku 5 zishapita, akatumia nguvu zake zote katika kufanya jambo la kheri. Nani katika sisi? Mmoja hesabu. Je, toka asubuhi umefanya nini? Una plan baina ya dhuhuri na asiri, usome juzu ngapi? Usabihi Mwenyezi Mungu mara ngapi? Hapana, hapana ibada iliyokuwa rahisi kama dhikri. Unaweza kuisoma na udhu, una udhu, una janaba, una janaba, mwanamke ana hedhi, hana hedhi, ukisema astaghfirullah, subhanallah, la ilaha illallah, hali yote umekaa, umelala, unaendesha gari, uko ndani ya daladala, kwenye baskeli. Je, unafanya? Je, umesoma Qur'an inavyotakiwa? Umeshindana? Fi dhalika falyatanafas almutanafisun, kwa mambo ya kheri, wenye kushindana washindane. Ndugu zangu, zimebaki siku 5. Hakikishe kila mtu katika siku 5 mizani ya mema yake kwa nzito. Faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya, waman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya, waman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Katika Surat Al-Qari'a inasema yule ambaye mizani ya mema yake itakuwa nzito, basi atakuwa na maisha yenye kuridhia. Haya maisha gani dunia? Stress baada stress baada stress. Ikitoka stress za kazi unakuja za biashara, kutoka za biashara za mke, kutoka za mke, za watoto, kutoka za watoto, stress baada stress baada stress, mpaka unakufa. Lakini umejitahidi vipi katika kupambana, ikawa angalau mizani ya mema yakawa mema mengi zaidi kuliko maasi. Angalau umechunga wakati wako. Allah akatuwekea hizi siku makusudi kwa makusudi ili tuingie peponi. Umeitumia nafasi hii? Kila mtu ajiulize, na kama hajaitumia basi hakikisha anapambana siku 5 zilizobaki. Mwenye kuweza kufunga afunge, mwenye kusoma Qur'an sana asome, hawezi dhikri nyingi sana, anaweza kutoa sadaka atoe shilingi 500, 1000, 10,000. Maziko usije ukaacha kwenda. Unamjua mtu mjui, hapana thawabu kubwa kama peponi. Asema sababu zake kama mlima Uhud. Kwa hiyo zibaki siku 5 hizi, hakikisha kila mtu anapambana kweli kweli na anaacha maasi lolote lile ambalo akalifanya asi, hakikishe halirudi tena, asitafute sababu na atafute njia kuliacha. Anatukana vipi ache, anasengenya vipi ache, anasema uongo vipi ache, anagombana na majirani zake vipi ache, hajasoma Qur'ani vipi asome, hajasaidia wapi vipi asome. Hakikishe katika siku 5 hizi, bali katika maisha yote. Akayis man dana nafsahu wa alima wa amila lima, mtu mwenye akili, sio mwenye madigrii 5, 6, 7, mwenye mali nyingi sana, la, aliojitengenezea akhira. Huyu ni mwenye akili kutokana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal ajiz, ni yule mtu ambaye hana akili, mpumbavu, mjinga. Jawabu, man tabaa nafsahu hawa watamanna ala Allah al-amani, mwenye kuiendekeza nafsi yake, anaendekeza. Inna nafsa la amaratu, asema uongo, anasema asengenya, asengenya, azina na kuna kuzini, anaendekeza nafsi yake. Alafu watamanna ala Allah al-amani, alafu anategemea kwa Allah akamlipe mema. Huyu ni mtu hana akili. Mtume anasema lazima tuwe kwenye kitu akili, usitegemee kwamba Allah atakuokoa wakati hujapambana nafsi yako. Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa, mwenye kumwogopa siku ambayo atasimamishwa mbele ya Allah, ataulizwa kwa kila alilolisema, kwa kila alilofanya, akapambana nafsi yake. Wa naha an-nafsa 'anil hawa, akajitahidi na anapoteleza, anajirudi haraka haraka, anapoteleza kila haraka haraka unatubia, ukikosea tena unatubia, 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 asa wala alla ufe katika toba. Tunaambiwa sijui Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffiratu ma bainahunna, inasamehewa dhambi zako. Siku Arafa unasamehewa dhambi zako, siku ya Ramadhani, mambo mengi. Lakini yote haya yote mnasikia ni dhambi ndogo ndogo, lazima ziambatane na toba. Ya Arafa inasamehewa dhambi za mwaka uliopita na uliokuja, lakini ndogo ndogo, uchanganyishe na toba. Kitu chochote maasi unafanya makubwa, basi tubia huku unafanya mema.
Wattabi hadha sayyi'atu tamuha, fanya jema uache baya. Jema linafuta baya, lakini baada ya toba. Kwa hiyo toba inaendana pamoja na haya mambo mengine. Kuna mambo mengine 8 au 9 siwezi kuyataja sehemu yote kutokana na muda, lakini yote mnasikia haya. Sadaka tutfi ghadab rabbi, lazima hasira za Allah, Ramadhani mpaka Ramadhani, Juma mpaka Juma, sala mpaka sala, umra mpaka umra, haji, lakini yote yanaendana na toba. Siku ya Arafa, siku ya Jumanne, kila mmoja wetu ahakikishe siku ile anahakikisha kwamba anapunguza kazi na anajitahidi kukaa kama msikitini au chumbani kwake au kwake, anafanya toba, istighfar, dua, kusoma Qur'ani mpaka siku ile Allah anashuka na karibu na zake na anasamehe dhambi zao. Na kila mmoja ahakikishe kama mzima anafunga siku ile, asielekeze mtu nafsi yake. Akiweza kufunga sobakia vizuri sana, hawezi angalau siku ile. Iko Arafa ambayo inakuja siku ya Jumanne na Jumatano, inshallah safari hii tutasali Idi Mosetung Pirani, ikiwa hamna mvua. Ikiwa kutakuwa na mvua, tutasali misikiti yetu miwili ya Raha Leo na vile vile ya Kojuni. Kunamalizia hotuba yangu kukumbushana muhasabatu nafs, self assessment. Kila mara mtu ajitathmini katika mema aliyokuwa ana upungufu na katika maasi ambayo anafanya kila baada ya sala na kabla ya kulala na kila anapoamka. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kufanya mema na tuepushe na maasi, atukubalie amali zetu katika kumi la mwisho, atusamehe dhambi zetu na dhambi za wazee wetu. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma ansur al-Islam wa izz al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin ammatan وفي غزة خاصة أو في إيران وإيراق ولبنان وأفغانستان ويمن وسوريا والسودان وفي كل مكان. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم أطعم جائعهم واسق عاطشهم واشف مرضاهم واصلح بناتهم وأولادهم واختم بالباقيات الصالحات أعمالهم. اللهم دمر اليهود والكفار لا إسلام تدميرا. اللهم اجعل تدبيرهم تدميرهم. اللهم حرر أسر المسلمين ومسجد الأقصى من اليهود والكفار وأعداء الإسلام. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب الصالح. اللهم وفقنا عمل الصالح في هذه أيام العشر. اللهم وفقنا لعمل الصالح في هذه العشر وتقبل منا. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المكروهين. اللهم لا تردنا الصفر، اللهم لا تردنا الصفر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر وأعظم وأعز وأجل. وقوموا لصلاتكم.